Sasa kwa sababu hata pale nilipoenda kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa kweli nilipata msukosuko ambao hata hivyo sikuamini, kwa sababu yule aliyenipokea pale nitaka kuuliza swali nikakuta mwenzangu yuko juu.
Mwaka gani huu?
Nimesahau kile kipindi, nafikiri nilivyofuatilia alikuwa anakuja yule, nafikiri alikuja pale yule nani huyu waziri wa ardhi wa Iringa. Nimesahau tarehe, lakini humo ndani nafikiri nilitunza tarehe, lakini nimesahau. Kwa hiyo niona mwenzangu yuko juu, kwa hiyo sikushinda nauliza kitu hicho. Alichoniambia ni tu niende kwa katibu tawala. Katibu tawala pale kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, nilivyokuwa nataka kueleza, akaniuliza swali moja tu, haya unayonionyesha una uwezo wa kuandika? Manake tayari mimi naelewa kwamba hiki ni Kiingereza na mimi nitaandika Kiswahili ninachokielewa. Kiingereza mimi sielewi. Kwa hiyo niliandika Kiswahili nikakuta wenzangu wanasema hili jambo lipo kisheria. Na ni kweli pale pana karatasi ambalo wao waliandika, jamani hili swala liko kisheria.
Sasa hizi kwa sababu hizi unazo nyingi
Hizi hapa.
Sasa wewe hizi ubaki nazo.
Asante sana.
Uje nazo leo saa 10.
Asante sana.
Mimi nitakuwepo ofisini.
Asante sana.
Kwa hiyo hizi baki nazo, sisi tukazipoteza tukakosa kielelezo.
Hamna shida. Nafikiri mimi hapa
Naomba sasa mtu wetu wa sensa kuandikisha.
Aha.
Mtu wa sensa yuko karani, ndio kaya.
Mimi nashukuru sana. Asante sana. Asante sana.
Shule ya msingi God Given inayotoa elimu kwa lugha ya Kiingereza iliyopo kijiji cha Mtwango wilaya ya Njombe inatangaza nafasi za kujiunga na masomo kwa wanafunzi wa kuhamia isipokuwa darasa la 4 na darasa la 7. Shule imesajiliwa na Wizara ya Elimu kuanzia mwaka 2019 kwa usajili wa namba EM 17715. Ni shule ya bweni na kutwa na usafiri upo kwa wanafunzi wa kutwa. Ada zao ni nafuu sana kwani zinalipwa kwa awamu 4 kwa mwaka. Shule ya God Given ina mazingira mazuri ya kujifunzia pamoja na michezo. Imekuwa ikifanya vizuri katika mitihani mbalimbali ya kitaifa. Kwa matokeo katika darasa la mtihani wa taifa kwa mwaka 2020 kwa ngazi ya wilaya shule ilishika nafasi ya pili, kwa ngazi ya mkoa shule ilishika nafasi ya tatu, na kwa mwaka 2021 shule ilishika nafasi ya pili kiwilaya na nafasi ya sita kimkoa. God Given tupo kata ya Mtwango, wilaya ya Njombe, kilomita 2.5 kutoka barabara kuu ya Makambako Songea. Wasiliana nasi kwa kupiga simu namba 0768052014 na 0755843001. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao God Given Pre and Primary School apate elimu na maadili bora kwa ajili ya maisha yake ya hapo baadaye.
Kwa jina naitwa Severin Kaduma, baba naitwa Ernesto Kaduma.
Ehe, endelea.
Nimeongea na mkuu wa mkoa kuhusu kunipokea matatizo yangu niliyo nayo. Kwa hiyo bahati nzuri, wakati naongea na ofisi na mkuu wa mkoa, nimemwona hapa mtendaji wa kata ambaye nimewahi kumhusisha hili jambo langu chini ya mbunge, na nilivyoona kwamba hili tatizo imeshindikana kutekelezewa, kweli nimefanya mgomo ili wasiandikishe hapa. Lakini sasa kwa sababu amekuja mkuu wa mkoa, nimekubaliana kuandikisha sensa kwa sababu nina uhakika mbele ya mkuu wa mkoa ameniambia saa 10 nifike ofisini kwake.
Tatizo lako kubwa ni nini?
Tatizo langu kubwa hasa kudhulumika rasilimali zangu nilizokabidhiwa na baba.
Unadhulumika na nani?
Na Donald Kaduma kama mwenyekiti wa ukoo, wakihusiana na ofisi ya kijiji cha Ilunda.
Kwa ni ndugu zako maana?
Hao ni ndugu zangu.
Ni mali gani hizo?
Ni mashamba karibu maeneo sehemu 4 Kichiwa. Ilunda pana eka 2 ziko jirani na kiwanja cha makaburi, na ndipo alipokuwa anaishi mama mzazi na baba mzazi, wameishi hapo mpaka mauti inapowakuta. Lakini ofisi ya kijiji kwa vielelezo, barua ya mtendaji ninayo inayoonyesha mgogoro wa hapo kwamba liniandikia niondoe miti.
Ni muda gani tangu uanze kushughulikia mgogoro na hujasaidiwa mpaka leo? Ni muda mwaka gani ulianza?
Nahisi kwenye barua mle kama sikosei 2007. Ndipo nilipoandikiwa barua. Hii Ili nione uhakika, kwa sababu limenisumbua muda mrefu, ili ninaomba uhakika wa ushirikiano mwema mzuri na wenye nguvu na wenye tija, kwamba ninahakikisha kupata haki zangu ambazo kwa muda mrefu nimetafuta hizi rasilimali nimekosa. Kwa hiyo kwa ushirikiano mwema mimi na yeye, na uhakika kwamba naweza nikapata, lakini nitafurahi zaidi pale nitakapoona kwamba kuna usalama wa kutosha mimi pamoja na familia yangu, kwa sababu imetawanyika, hakuna mwelekeo, kila ninachoongea sieleweki. Lakini atakapoonyesha mshirikiano mwema mimi na yeye, basi ndipo nitakaposhukuru zaidi.
Asante sana. Unaahidi nini kwa zoezi la sensa baada ya serikali kukusikiliza?
Nafikiri hili jambo limeleta utata hata mara ya kwanza, na ndio maana limepelekea hata ninyi waandishi wa habari na kadhalika na viongozi wote kukusanyika hapa, kwamba kwa kuwa sijatekelezewa nimeweka mgomo wasiandikishe chochote. Na ninashukuru aliyefika hapa ameonyesha ushirikiano na mimi, maana nimemwambia bwana, nahitaji taarifa kwa nani? Kwa mtendaji wa kata, kama imeshindikana kabisa, kwa sababu taarifa za kutosha mbunge anazo. Sasa kama anazo mbunge, mimi nyinyi siwezi kuamini.
Wananchi ambao wana matatizo ya ambayo yanahitaji utatuzi wa kiserikali, wananchi ambao wana matatizo yanayohitaji utatuzi wa kimahakama, ni waombe wananchi, zoezi hili halina uhusiano wowote na changamoto tulizonazo za aina yoyote. Tuna mgogoro wa kitongoji na kitongoji mpaka useme sisi hatuhesabiwi, lakini kumbuka kwamba kitongoji hicho kesho kinahitaji zahanati, kitongoji kinahitaji shule. Tuna mwananchi ana shauri yake kwenye mahakama, ukisema mimi sihesabiwi, sio kwamba sasa unashurutisha mahakama iamue kesi leo. Hapana. Tuna mwananchi ana mgogoro ambao ungehitaji tu kutatuliwa na mtendaji wa kata, useme mimi sihesabiwi kwa sababu mtendaji wa kata hajaja kwangu. Ni lazima wananchi wetu wakumbuke, usipohesabiwa utaenda kutu